Ashera hizo waliweka ashera za usherati, vunja madhabahu zao, vunja maagano yao, vunja, vunja kabisa, katakata. Huu ni mwaka wa ukumbuko wa kurudiwa na Mungu. Ni wakati ambao wa kukumbukwa, ni wakati wa kuelewa neno la Mungu. Vunja hizo madhabahu, katakata, vunja kabisa. Wakusahau, toka ndani yao. Vunja madhabahu za kutaka kujiua, katakata, toka kabisa ndani yao. Madhabahu ambazo zinakufanya umekataliwa, roho ya kukataliwa, vunja madhabahu zao, toka ndani yao katika jina la Yesu. Haribu. Usiku una nyota ukikula nyama, unaota ukikula mchele, kataa chakula yao katika jina la Yesu. Vunja, vunja, kata kata, kata kata, vunja kabisa. Hata ng'ombe zao walizoweka za kukula mwezi wa 4, tuma moto, tuma moto. Mbuzi zao walizoweka za kutoa dhabihu za mwezi wa 4, vunja madhabahu zao, teketeza madhabahu zao, vunja madhabahu zao, kata kata, kata kata kabisa, kata kata na kukataa. Ambie mimi si wenu, mimi ni wa Yesu. Hii ndio answer utakayotembea nayo katika jina la Yesu. Vunja madhabahu zao. Haya, vunja, rudisha kila kitu chako kilichopotea, kwamba Bwana ni mwema. Bwana atukuzwe sana. Kitu kubwa huwa nawaeleza kwamba ni usimame. Ukisisikia mambo ya watu huwezi kwenda mbele ama huwezi kwenda mbali. Haleluya. Unajua huduma hii watu walidanganywa, wakadanganywa, wakadanganywa, wakafika mwisho. Sasa mtu anakuja anasikiza injili, yeye ni aloli. Lakini sasa asha nazirwan kakaya asha niende kwa mganga. Sasa hapa sijui kama apostol atanikubali. Bwana asifiwe sana. Wanakuja wanauliza. Sasa nikiumwa na kichwa sana, nikiomba na haiponi, nikienda nikipigiwa mburuga ni makosa. Wanasema watu wanaulizwa na maswali mengi. Mwambie sasa bado mpaka nikufundishe uelewe Mungu. Ukishaelewa Mungu, mambo ya mburuga inapotea. Bwana asifiwe sana. Sasa kitu kubwa ni wewe mwenyewe usimame. Kisha simama, Mungu atakujua, Mungu atakuwa na wewe kila wakati na atakuwa msaada katika maisha yako. Amen. Karibu, nimeona Mama Mary pale, tusalimie.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mama Mary, nimeokoka na Mungu awabariki.
Amen. Karibu sana, tunaenda Mwatate.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Anet, nashukuru Mungu kwa wema wake, mbarikiwe.
Amen. Tunaenda wapi? Pale chini na Mungu. Na ndio kitu ambacho sasa hivi kimetesa watu. Haleluya. Ni huduma iliyokuwa nzito katika maono. Na kwa sababu bado sikuingia ndani ya Mungu sana, nilipozidi kuingia ndani ya Mungu ndio nikajua Mungu anafanya nini. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikueleze mambo ya madhabahu. Upako nilio nao ni mzito. Haleluya. Viwete wanatembea, viziwi wanasikia, vipofu wanaona, lakini nikiombea hata kiwete, ushamndu yule mtu nimeombea mtoto wake, hata soda hatoi. Halo? Hata soda hafanyi nini? Yaani hana, atafurahia tu, lakini hata tikiti hawezi kunipatia ya kurudi mahali nimetoka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu gani?
Halo? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya madhabahu za kiasili za kwetu. Katika madhabahu za kwetu, mimi walikuwa wameniua kimadhabahu za kwetu na wakanizika. Ingawa ninatembea lakini wamenizika. Sasa mimi hata ninapohubiri mimi siko. Unanielewa? Halo? Bwana asifiwe sana. Mimi nataka niwaeleze mambo ya madhabahu muelewe. Ninapokufundisha mambo ya madhabahu ninajua mahali nilipitia. Na ninajua madhabahu imetesa watu. Hata unaonaga dadi mimi silali usiku na mchana. Niombe Mungu neema ili nikifundisha watu waweze kuelewa. Haleluya. Kwa sababu madhabahu si kitu rahisi. Utaona wewe uko hai lakini ulikufa zamani. Dadi, wacha nikwambie, nilikuwa nikiketi namna hiyo, wewe utasikia hiyo harufu. Lakini mimi nikikaa hivi nimejipaka mafuta, hata nimejipaka nini nahitaji hizo nini marashi ile nzuri, hata naweza paka mtu hivi na nimwambie pita nisikie, hiyo ndio sawa. Alafu nitajipaka. Ona vile kwamba itasikika. Bwana asifiwe sana. Walichukua kimadhabahu zao, walinirudisha nguruwe. Ndio wakazi. Hawana vile nguruwe inaogaga. Haing'ai. Na ndipo unaona watu wengi walioka hawaogi walirudishwa nguruwe. Na usiku akilala ananguruma kama nguruwe. Niambie kama ni kuoa utaoa, hakuna. Kuna ile style ya mbeleni watu wanapiga nywele nyuma kabisa, alafu napasua hii. Ndio aonekane kwamba ni bachelor. Lakini hakuna msichana atamuona. Kwanza kama analengana msichana na namna. Dada, kwani mimi niko na mali? Wewe kijana hutajua. Kwani unanifanyia mimi niko na mali? Ah, kwenda huko. Yule msichana amenidharau. Huyu jamaa atakufa mansolo. Hawezi oa. Maana hajafunguka, maana huyu mtu alizikwa. Alibadilishwa nini? Nguruwe. Sio unanipata? Sasa huyu mtu hata akae na biashara kubwa, hii biashara yake itaanguka. Hakuna hata afungie supermarket. Haiwezi endelea. Wanashangaa dada. Na ndipo unakuta hata vijana wengi ambao hawaoi, ukienda kumketisha chini umzungumze naye, maana yake unazungumza na wao. Kwambia mimi naonyeshwa kama maono, niko na ndoto, hata kama niko mimi hata kwani niko na shida? Anakuambia hana shida. Lakini ako na shida. Yeye anaonyeshwa ndoto za kufunga harusi lakini haitafika. Unanipata? Hata wasichana wengi mnaweza hata msumbuana. Kwanza dada moja alimsumbuana naye sana. Ah, mimi hata nilionyeshwa maono ndugu, mtumishi wa Mungu. Paka hata mtumishi ambaye atanifungamisha harusi nilionyeshwa kabisa. Na kwa sababu ni dada mwenye kufunga na kuomba, unapozungumza na mimi tayari roho Bwana ameshuka. Yeah, haya. Oh, mimi nikakaa hivi nikacheka. Mwambia dada, wewe ni mtumishi wa Mungu, umeitwa kabisa na mambo makubwa ya Mungu. Lakini hii unaoonyeshwa hii haitafika. Hii ni marriage, window marriage hii. Bwana Yesu sana. Kwa sababu katika ukoo wao alichukuliwa, unaoacha nikueleze, katika ukoo wenu kama ndio kumetokea wewe umeanza kujua Mungu kwamba kuna Mungu wa kweli, basi wewe ndio utaanza kupambana na wewe. Unanipata? Wewe ndio utaanza kupambana wewe sasa. Maanake wewe Umetoka katika chama yao. Sasa wanataka wakurudi. Sasa watasumbuana na wewe mpaka ukubali kukaa kwa Mungu ndio utashinda. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona kama dada kama ametupiwa nini? Amewekwa mimba. Akienda kufanya interview, ai dada, tumeona wewe umesoma vizuri, lakini sasa si utaingiza kampuni hasara. Unanipata? Maana tutakuandika miezi 3 utazaa. Tutakupatia siku hizo wameongeza ni miezi ngapi? Miezi 4. Utaingiza kampuni hasara. Na unajua huna mimba. Wamekuwekea kadoli ndani. Na hata unaona kabisa mtoto anacheza kabisa na hakuna kitu. Haleluya. Kuna dadangu mwingine alikuwa na hiyo. Pata pigwa picha namna watu utazaa mapacha. Kabisa. Bwana asifiwe sana. Mimi kaja nikamuuliza, lakini wewe nani wewe apostle, wewe unasemaga sijui nini nini. Mimi najua ni mtumishi wa Mungu, lakini najua mimi nimefanikiwa. Hata nimepima kabisa watoto wanalalia. Naambia nikisikia kujifungua kwa karibu na hospitali, nikamwambia we, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu wewe, hapa hakuna kitu. Kama wewe tu wewe, ndugu wewe umenirudisha. Nimwambia hapa hakuna kitu. Nimeku Google hakuna kitu hapa. Ni pumzi tupu. Bwana asifiwe sana. Ha? Siku alienda kuzaa, saliambiwa azae karibu na hospitali. Bwana asifiwe sana. Wale watu wa pale wa upande ule si rahisi mpaka wewe mwenyewe ukubali kuingia kwa Mungu kabisa. Haleluya. Yule dada alikuwa mwinjilisti mkali, alikuwa mwombaji mkali, kufunga na kuomba. Akiimba hapa mahali popote pepo iko unasikia imeenda chini. Sasa kwa sababu hakujua mambo ya madhabahu, na mambo ya madhabahu nilipoanza kufundisha watu walipingana sana, lakini wameumia. Haleluya. Wale walipinga waliumia. Kwani unafikiri alienda kusani? Bwana sasa ova kakichula kikanu. Cho kifu chose cha matenti kanu. Sasa Bwana sasa kweli sasa tumsaidie vipi? Sikia neno. Haleluya. Unajua Yesu alipokuja dini zilikuwako. Bwana asifiwe sana. Na dini nyingi zilikuwa za Mafarisayo, Masadukayo, watoza ushuru, wapinzani. Yesu alileta uzima na uponyaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Dini zilikuwa. Sasa usipoelewa hilo bado utateseka. Na hao hao watu wa dini ndio walifuata Judas Iskariote, wakakuja wakamfanya nini? Wakampatia pesa. Tutengenezee huyu mtu tumkunywe chai. Bwana asifiwe sana. Hao hao watu wa dini hao ndio walifuata mtu aliye karibu na Yesu, aliyejua siri za Yesu, anaombaga saa ngapi, anafunga saa ngapi, pesa ni ngapi kanisani. Huyo huyo ndio alifuatwa na Mafarisayo, watu wa dini. Maana Yesu alikuwa na upako mkubwa, na mtu aliyekuwa anaweza kamhanga ni Judas Iskariote. Hao kina nani walikuwa hawawezi, wakienda kumhanga wanaenda chini. Sasa huyu, maanake huyu alikuwa ni treasurer, mweka hazina. Hata kama chakula nataka kununuliwa kwa mission yetu anaulizwa. Hata siku ile mkate ya mkate samaki na nini na mkate ikitoka mbinguni aliulizwa akasema hai, hizi pesa hazitoshi.
Kuna pesa hapo. Bwana Yesu sana. Yeye alikuwa mtu serious. Hata wakati yale mafuta Yesu alienda kupakwa na yule mama, yeye aliangalia akasema, alikuwa mtu roho yake ngumu. Hii mafuta mnaharibu bure. Mngeuza mpate pesa. Maana alikuwa mtu wa hizi sana. Bwana Yesu sana. Kama mafuta mawe kinaona magu ushikwa mafuta ya kazi. Miguu inapakwa mafuta ya kazi gani? Singeuzwa hii tugawanyie maskini. Yesu akamwambia hii ni kwa sababu namaliza mambo yangu, lakini bado maskini mko na wao. Bwana Yesu sana. Sasa unaposikia neno la Mungu, Yesu alikuja na neno. Na neno ni uzima. Neno ni uwezo, neno ni nguvu, neno ni Roho Mtakatifu, neno ni Yesu mwenyewe. Bila neno hakuna chochote kingefanyika. Halo? Sasa watu wasiposikia neno, sasa mimi wanaeleza watu, hata ukikuja kuomba haina shida. Bwana Yesu sana. Haleluya. Kama ni maombi kuomba hakuna shida. Lakini neno ndilo litakubadilisha. Manake neno utafundishwa. Hapa ni kwa kutoa sadaka. Haleluya. Hapa ni kwa maombi. Hapa ni kwa kufunga. Hapa ni kwa saumu. Haleluya. Hapa hii si mapepo, ni tuzungumze basi. Hii siku nyingine hata si ati ung'ang'ane ati kusoma neno. Hii Bwana hesamehea huyu. Mambo iishi, kuishi. Sasa tunaenda kufunga na kuomba. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua kuna mambo mengine ambayo inatakiwa kufundishwa kanisani. Uko na bibi, bibi ameweka chumvi zaidi. Badala umwambie atunaenda kufunga na kuomba ati dada aguswe na Mungu. Asiweke chumvi. Mjinga kanyu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa. Hatunaenda kufunga na kuomba. Unajua kuna mambo mengine, mimi siku moja nilikuwa nafundisha kanisa Nairobi. Mwambie wapendwa, kuna mambo mengine si ati ya kufunga na kuomba. Haleluya. Wacha tuingie college kidogo, university. Mwanamke amekataa, amelala na jeans na tena amefunga mkanda mkali. Atunaenda kufunga na kuomba ati Mungu amguse asilale na jeans. Bwana asifiwe sana. Na mke ni wako ulileta nyumbani. Wala niangalie. Kuna watu wanapitia face to face. Bwana asifiwe sana. Sasa hiyo hata si mambo tunaenda kufunga na kuomba ati Mungu atiaguse huko. Hai? Hiyo ni kitu ya kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni mambo ya kuzungumza macho kwa macho. Hai dada, iko hivi na hivi. Ndugu, ilikuwa hivi na hivi. Basi pepo inaondoka. Sasa wewe kazi yako unafunga, ndugu, si niko kwa maombi. Hai dada, leo sikuli. Niko kwa maombi. Ni mimi nilimuuliza ndugu, yale mafundisho umehubiri imenigusa. Mimi nimemaliza mwezi mmoja hivi, nimefunga mwezi mmoja na hata niko sasa ndio tena imeongezwa chini ya pili. Oh. Utai. Bwana sio mwambia wewe zidi kufunga, unapozidi kufunga jini zinazidi kuongea. Sasa Bwana sio sana. Maana hutaki neno. Hello? Ezekieli alipokuwa anafundishwa na Mungu akapelekwa kiwango cha kujua neno liko na nguvu. Kaulizwa haya mambo, alienda kaonyeshwa mifupa. Sema ai, ngoja bana. Bwana, hii yote faida, hayo ni wewe Mungu ndio unajua. Kaambia wewe unajua, basi ni wewe utakayefanya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua bado hatujakaa nafasi ya kufundisha neno kabisa semina, kwa sababu wanaweka na kazi, watu wako na kazi nyingi na watu wanatafuta pesa, watoto wasome. Bwana asifiwe sana. Hata kama tunatafuta pesa, lakini neno la Mungu likijaa ndani yetu Tunataja neno ndugu kwa lola ni mundu. Bwana he. No mwana mwana. Ni mwana nini mwana? Basi yeko ng'ombe ya mgosi. Nesi ndalola nanu waingirie. Eri bwana kuiwa. Bwana sio sana. Wapendwa, nataka niwaambie mambo ambayo sitaki niwatabirie sana. Kuna mambo ambayo Mungu alikuwa ananena kutoka ile mwaka iliyopita kwamba mwaka huu ni mwaka ulio na neema kubwa. Lakini neema hii itafuatana na wanaoitii hiyo neema. Haleluya! Neema hii itafuatana na wale watu wanaofuata hiyo neema na kunyenyekea na kujua huyo Mungu ni Mungu aina gani. Unajua, siku moja nilikuwa nazungumza hapa, kawaambia watu hawaelewi ni roho gani anayetenda kazi sasa. Roho anayetenda kazi ni roho wa Elijah sasa. Ingawa Elijah hayuko, alienda. Kwa sababu sasa madhabahu yale yaliyokuwa yamesimamishwa, ingine ilisimamishwa na wafalme, ingine ilisimamishwa na waganga, ingine ilisimamishwa sio na nini, na hata wafalme wengi walichukua waganga wakawaweka kama ndio pretenders zao wa kukaa karibu, yani ndio miungu yao, ndio wa kuongoza pengine nchi, wakawacha madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na madhabahu ya Mungu kama haina nguvu ya Mungu haiwezi kufanya kazi, hao watu watateseka. Sio kama mnanielewa sasa? Ambapo sasa kile kitu kiliko saa hii, mpaka watu wakubali kurudi pale chini, chini kabisa, kwa mchanga kabisa. Si kwamba maombi haya tunaomba kwamba Mungu asikii. Mungu anasikia, lakini anaangalia, je, hao watu wamekubali kukaa pale mpaka warambe mchanga, hata kama wameitanishwa na jina langu. Bwana asifiwe sana. Hata kama wameitanishwa na jina langu, ninasikia vile wanalia, lakini je, wamekuja mpaka hapa chini? Sio, unanipata? Sasa saa hii watu wa Mungu lazima wakubali Mungu. Kuna watu walienda wakaitishwa wakaambiwa huyu ni Mungu, lakini kumbe ni miungu. Haleluya. Zamani Wataita wetu walikuwa wananyesha mvua, watu wanasema ni Mungu. Walikuwa wakiingia wakitoka ni basi tayari mvua, na wanasema ni Mungu. Haleluya. Sasa hata saa hii wale watu waliokuwa hata wengine wanajua hiyo vitu vile huwa zinafanywa, lakini wapi msitu ya kuenda kuombea hiyo. Haleluya. Maanake wale watu waliokuwa na hizo madhabahu wako kanisani. Sasa haya, siku moja nilikuwa ninazungumza na kijana wangu nikamweleza, unajua unapoona watu sasa hivi wanateseka, unaona kama hapa ndio kitanga banyesha mvua, watu wa kunyesha mvua, zile mbuta, wacha tuziite mbuta kwa Kitaita ndio usikie, ni chungu zile kubwa zilikuwa ziweko kwa nyumba, msitu mkubwa, na hapo watu hawaingii, watu hawarokoti kuni, hata kama ni kuni inaanguka mpaka iweze kabisa ikuwe nini. Lakini saa hii bwana Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Wakaingia kwa hizo msitu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika pandeni maduka, pandeni kanisa. Bwana sio sana. Wengine wakajenga hata makanisa. Lakini angalia ile roho ya kujinyonga haijaisha kwa hiyo area. Na ukisikia mtu anajinyonga ni wa kanisani. Mwingine alikuwa ni praise and worship. Kwa nini ameenda akajinyonga? Ni kuonyesha yale madhabahu bado haijanyamaza. Yale madhabahu ya Mungu yaliyojengwa pale bado haijaua ile madhabahu ya zamani. Sio kama unanielewa? Haleluya. Kwa mfano, mimi nashukuru Mungu kwa sababu ya yale maombi tunayoomba hapa watu wa Josa. Ile shida deko na yako yeko. Si Mungu alitumalizia. Hata tunashukuru Mungu. Ilikuwa kila saa, oh, pusu akabwa sijui ni gari. Oh, gari inakuja kufika hapo juu, oh, sijui inarudi imeanguka. Oh, siku moja gari nyingine ilikuja hapo na lori kubwa. Jioni usiku usiku, sio kuku. Nini? Hai. Mepiga kigemu akilwarwa niki. Haideduka sijui vlambo vya mataveta. Juu nini? Bwana asifiwe sana. Yale madhabahu yaliponyamaza. Sasa na wesi kila kubeko bantu wabekunda kugibusira. Bwana asifiwe sana. Hati wa kienyeji. Haleluya. Mko na watoto wa kutoka? Ha? Ha? Mtafuata hizo mila. Kama unaenda nini Mwachabaza, ama kama mnateremka unapita pale chini, mko na chakula, mko na makubagenda sigaisa. Mko na miwa ya kwenda kuacha hapa chini. Eh? Ama ukitoka Kireti wewe unakuja mkono tupu, utakuwa hakuna kitu cha kuweka hapo. Ile vitu ilipitwa na wakati. Na wala watu wanafuata hizo vitu, hawa hawaendagi makanisani. Wako huko huko. Kama sehemu zingine nienda kuhubiri. Huwa hawaendagi makanisani, wako huko na wanajulikana. Bwana asifiwe sana. Na wanajulikana na uniform yao. Na wanapewa heshima. Hii sasa nyinyi watoto wangu mlienda mkajichanganya. Bwana asifiwe sana. Sasa sura, nataka nikurudisha sasa kwa sura. Sura ambazo unasikia hata watu wengine wachawi wanachoma. Unaweza ukachukuliwa sura yako ikawa inaroga na mtu. Na wakienda wakipiga mburuga wanasema ni mama fulani. Na hata wakikuita kwa kioo utatokea kwa kioo. Watachoma kioo na utakufa. Lakini wewe si mchawi. Kwa sababu gani? Walichukua sura yako wanafanya nayo kazi. Kwa sababu gani? Walichukua sura yako wakafanya nayo biashara. Kwa sababu gani? Walichukua sura yako wakafuga nayo ng'ombe. Bwana asifiwe sana. Kama siku moja tulikuwa mimi bwana naeleza watu, kama hamuelewi hataka wakashindana sana. Ndugu mmoja alikuwa miaka 6 anakatia ng'ombe nyasi. Anaipeleka kwa ndume, anaona tu imeshi mpaka usiku. Ai, hii haiwezi toka asubuhi, wacha nilale nje na tochi. Kufika kama saa 11 ng'ombe inafanya hakuna kitu, imebaki hivyo hivyo na matiti katika jina la Yesu. Ndugu alikuwa ameokoka. Katika jina la Yesu nimekata madhabahu zao. Haya, umekata lakini bado. Bwana asifiwe sana. Haya, naipeleka kwa ndume tena. Miaka 6 tulipovunja hayo madhabahu hapo, wao wanapewa ng'ombe moja, lakini huku anachunga ng'ombe 4. Waona hapa yako itakula, unakata nyasi magunia kama 3 4 kwa ng'ombe moja, inaenda huko. Siku ile tulivunja hiyo madhabahu, mwenye alipeleka hiyo ng'ombe kwa huyo mama, kwa huyo ndugu, alikuja na kamba yake asubuhi. Hai, nasema ndugu pengine naomba kutarumisha. Bada kamba ile na shilingi 2000 zako, lakini kunyeke ng'ombe hapo niende naye. Maana maombi yalicha. Haleluya. Sasa ndio nataka nikueleze kitu. Kama wewe ukikuja hapa unaomba tu maombi yale ya zamani. Ah, babu kwa mlangoni. Amen. Vunja. Hujajua kama maana yake wanakuremote mpaka utoke kwa vioo yao. Bwana asifiwe sana. Mpaka ufanye nini? Utoke kwa vioo yao na utoke kwa listi zao. Hata wakati wanataka kukutaja na mnasema chana na mtu. Wachana hiyo taja. Kama sahi kama mimi wanitaja. Mtu mwingine ndo atanipigia simu, pengine wa Mombasa ama Nairobi.
Maana tuko na ukoo mwingi. Ama pengine mtu kutoka nje huko Tanzania. Halo, nimepata message hapa. Unajua kuna mambo sehemu za nyumbani kuna shida hivi na hivi na hivi. Ah, bado sijajua. Oh, basi iko hivyo. Bwana sio sana. Lakini wanaenda mpaka wanataka kutaja jina lako wanashtuka. Maana limekuwa moto. Haleluya. Maana imekuwa wewe si wao. Sio, mnanielewa? Ndio unakuta kama madhabahu haijakuachilia ukilala usiku kwa Bwana sishikuli mishwana kitu. Kuna ndugu mmoja tulikuwa naye hapa. Usiku alikuwa analala huko Msau, anachunga. Kukuja hapa analala. Umelala Msau, jana nimeenda kuchunga, nimechunga ng'ombe. Umechunga ng'ombe huko Msau he. Oh, pole sana. Maana maranu ilikuwa huko na alikuwa amechukuliwa akiwa mdogo, akawekwa mbenge ya u. Sasa kama utafundisha huyu mtu atoke katika ile madhabahu, bado atateseka. Na neno la Mungu ndilo litamponya. Haleluya. Neno la Mungu ndilo linafanya nini? Linamponya. Hata kuna watu wako na problem. Hawezi kubaki hata akienda dukani kama ameenda kununua kitu. Hawezi kubaki hata na shilingi 20 za change. Unampata? Haleluya. Anaenda tena anabaki na balance carry forward. Yale huwa ni madhabahu. Sio unanipata? Yale huwa madhabahu. Maana huyo mtu hata kama akiwa na, unaona hiyo 1000 kwa mfano. Sasa akiwa na 10,000, ile budget alikuwa amepanga kwenda kununua naye vitu, ataenda nunue vitu zingine hata asiko kwa laini. Haleluya. Ona kuta mama mzee amenunua nini peremende za kunini? Inaitwa papo nini? Ile peremende za watoto. Ama hata wamama. Eh? Kakashi. Kwa ukadarisha. Bwana sasa. Zile zinakuwa za kufurahisha watoto. Lakini sasa kama wewe mpaka budget, eh? Hiyo wewe unaenda unaweka budget ya mapereme. Imejaa nini kibetini? Eh? Maana yake kuna pesa amenunua ameziweka kwa nini? Bwana sasa. Sasa ile inakuwa ni karoho. Haleluya. Ni karoho. Ni karoho fulani ya kuharibu budget. Unaenda dukani ile kitu ulikuwa unataka kununua sio hiyo, unanunua ingi. Na. Bwana asifiwe sana. Unastuka. Unajua Mungu ako na mpango. Haleluya. Mungu ako na nini? Na mpango. Unaenda ama sukari peke yake. Haleluya. Sasa ukifika pale unanunua sukari, ukigeuka hivi sufuria ndio hii. Hii ni pesa ngapi sasa? Ah, ni shilingi 300. Ah, imebaki ngapi hapo? Ah, imebaki 100. Ya, acha nifungie. Kuja nyumbani unaanza kukula. Kama siku hizi kuna stima. Ah, stima siku hizi sijalipa. Unaona umejiweka na hiyo sufuria huendi kupika nayo saa hiyo. Bwana sasa. Sasa programu ya mtu wa Mungu inakuwa ni ya mtu wa Mungu. Usiende tena njiani ukabadilisha. Bwana sasa. Siku moja nilikuwa sehemu za huko Western. Mama amewachiwa pesa na njaa iko hapa. Haleluya. Njaa kali. Hai. Mama akaenda kanunua kilo ngapi? 5. Ile imebalance yote, viatu raba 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 raba. Mzee kukuja. Baba tunaendelea. Baba daddy amekwenda kupokea huko chini. Mpaka mzee wa watu akashtuka.
Ilikuwa inaitwaga Kenya Chart. Mmecheza Kenya Chart. Haya ta. Mama alienda dukani na mmenunua chakula. Haya, amekuja na kilo 5. Na tumesaga kabisa, hata tumepika ugali tumekuachia. Hata hiyo ugali afadhali hamngemwachia. Mzee ameisha. Maanake hiyo pesa aliwacha, alikuwa anafikiri hiyo chakula itapeleka mwezi mmoja. Hivyo bajeti imeharibika ya wiki 3, na maanake hiyo kilo 5 ni kama kusindikiza. Bwana asifiwe sana. Sasa mtu wa Mungu lazima awe na mpangilio. Haleluya. Mtu wa Mungu lazima awe na nini? Na mpangilio. Ukiwa na mpangilio, Mungu anaingilia kati. Haleluya. Mimi kuna kitu moja mimi nilikuwa nazungumza siku moja hapa. Kwambia hakuna mtu anayeweza kufa na njaa. Hii tumbo inajuaga shida, si ndio dadie? Eh? Inajuaga kwamba leo, sijui kama inaonaga kwamba leo ni kubaya. Ama kama tumbo yako haijuagi ni kubaya we. Leo ni kubaya. Hata ndiposa unaona wale watu wanafungaga na kuomba kama hawajakaa kwa Mungu, ndio unasikia mwingine ameanguka kwa mlima. Nilikuwa nazungumza na kijana wangu na mama yangu na tuseme na familia. Kaambia mambo ya kufunga na kuomba, hata nikifundisha kanisa, nataka kama nikufundisha kanisa la mahali ya kufunga, nitawafundisha tu hapa hapa nikiwa mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Niwafundishe step to step. Kama tumefungua milango ya maombi kutoka mbinguni, maombi ya masaa 3, kuna mambo makubwa Mungu anafanya. Haleluya. Lakini yale maombi ya kwenda kubahatisha, hujui ni nani unaomba naye. Unaomba na roho ya mizimuni ama unaomba na Roho Mtakatifu? Haleluya. Eh? Sasa hiyo ndio kitu ambacho kimetesa watu sahihi, na ndio kimetesa watu katika kanisa la Mungu. Kwa sababu watu sahihi, watu wanababaika, hawajui msingi. Maana watu wameenda wakaenda wakakutana na mikono mchafu. Oh, hapa ndio kuna Mungu. Utasikia, kulikuwa hapa watu wanatolewa mapepo. Hakuna. Ah, watu walienda. Sasa hata nabii wetu alienda, tutafanyaje? Na kana kama mwingine anajitokeza, yule ametoka kama yule yule. Tufuate. Wanajenga kanisa kubwa kama kutoka hapa mpaka huko chini. Naenda kwenda kukutana kuta watu wawili. Hai, vipi? Hai, nasikia yule mchungaji alienda na yule msichana alikuwa hapa hivi. Haya, yuko nasikia kwa Ukambani sio yuko wapi? Hiyo imeisha. Bwana asifiwe sana. Sasa watu kuja kusikia neno la Mungu la kweli, watu bado wako na ile tashwishi. Ni kweli? Sijui ni kweli? Tena naona kama kweli, lakini ngoja tungoje. Na wakati watu wanaendelea kungoja, Mungu anahitaji watu ambao wanafundishwa neno na waelewe. Haleluya. Wakati kanisa la Mungu Yesu alipokuwa anawacha Jerusalem, aliwacha kanisa likiwa na uwezo, likiwa na nguvu, likiwa na maono na likiwa na ndoto, likiwa na tafsiri, likiwa na lugha, likiwa na kila kitu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini shida ilikuja ikaingilia wapi katika kanisa? Soma Biblia ya Mitume unakuta kuna mchawi aliyekuwa huko Samaria. Anaitwa Simeon. Halo, anaitwa sio Simeon Petro.
Simeon.
Hata Biblia inasemekana ni Simeon mchawi.
Mchawi.
Bado ile jina lake la uchawi ilikuwa haijaondolewa. Sasa siku moja Simoni Petro akifundisha na akihubiri na akaona ishara na maajabu zikitendeka, yeye kwa sababu alikuwa amezoea roho ya kiuganga uganga ya uongo, yeye anataka kuhonga Simoni Petro Bwana, nataka na mimi niwekelee mkono nipate muujiza, na mimi nikiwekelee watu muujiza. Maanake Simoni Petro alikuwa na upako, hata kivuli chake kilikuwa kinaponya wagonjwa. Hata mimi Bwana nataka tu ndugu. Bwana Yesu. Kaambiwa wewe, hiyo roho yako ya uchungu potelea mbali na pesa yako.
Haleluya. Lakini kwa sababu alikuwa amesikia neno la kutubu na kunyenyekea, akapiga kelele mbele za Simoni Petro, jamani, nisamehe hiyo maneno isimfikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana alijua hii vile amesema nipotee mbali na pesa, nitapotea kweli. Maana yake huyu ni mtumishi wa Mungu. Maana yake ile roho ilikuwa inajua huyu ni mtumishi wa Mungu na ana mamlaka aliyopewa na Yesu ya kufungua na kufunga. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wewe mpendwa unayetetemeshwa na waganga na wachawi, nataka nikufungue macho. Kuna kitu ambacho kiko katika mkono wako. Halo? Kuna kitu ambacho Bwana alikupatia. Haleluya. Sio kama unanipata? Ulipoliamini neno, kuna kitu ambacho ulipewa na Bwana. Kuna pumzi fulani ulipewa na Bwana ya kutamka neno. Na unapotamka hata kwa nyumba yako kuna mambo Mungu anafanya.
Amina.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale unayepigana nayo, yale makubwa inayoshinda ndio tunaleta hapa kanisani. Kwamba nimeombea mtoto lakini bado, nimeombea dada fulani, mtoto fulani bado. Basi Mungu sasa tufunulie. Hii maombi tunaomba, huyu mtu hajaokoka. Hii maombi itamuumiza. Bwana asifiwe sana.
Umiza.
Maana huyu Mungu anayeponya, watu wengi wameenda mpaka wakakosa kuelewa kwamba Mungu ni moto. Unanielewa sasa? Wamekwenda na Mungu, wamezoea Mungu, tulizoea zile dini zetu mpaka tukakosa kujua uwezo wa Mungu na uwezo wa madhabahu ya Mungu. Unanielewa? Mpaka watu wengine saa hii wamekuwa kama hawana sadaka hawawezi enda kanisani. Haleluya. Kwa sababu gani? Mungu anakujua. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anafanya nini? Anakujua jina lako. Anakuelewa umaskini wako, anakuelewa utajiri wako, anakuelewa vile anakuelewa unafikiri nini. Mungu hakuwaki mbali na mwanadamu. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu anakujali. Sasa wewe ndio pengine unakuwa na wasiwasi, unakuwa huyu Mungu ako mbali sijui nini. Ni Mungu pamoja na wanadamu.
Amina.
Halo.
No.
Nataka nikutie moyo. Kwa sababu kuna watu wengi hata leo jamani, hata nikienda kukaa huko kanisa, jamani, hata nisikie neno la Mungu bila hata kupita pale mbele, sote watanihora. Haleluya. Sasa wewe pengine umeshinda nyumbani kwa sababu huna sadaka, na leo ndio Mungu ameshuka afungue mlango wa sadaka zako. Halo.
No.
Halo.
No.
Wapendwa, Mungu ambaye tunayemtegemea ni Mungu mwenye uwezo mkubwa.
Amen.
Kila wakati huwa nawaeleza ni Mungu mwenye uwezo mkubwa.
Kubwa.
Haijalishi watu watasema nini. Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi watu watasema nini katika maisha yako.
Amen.
Watu watapiga vita, ninajua vita itapiganwa, lakini kwa sababu hapa Mungu ametupatia kifunguo cha kufungua mbingu kwa imani, na ile mahitaji ya watu inashuka na watu wanapokea baraka zao. Mapasipoti yaliyofungana miaka na miaka, Bwana anafungua, watu wanapata pasipoti zao.
Amen.
Visa zilizofungana, Bwana anafungua. Bwana alipokuwa na Simoni Petro alimwambia, nimekupatia mfunguo, chochote utakachofungua hapa na mbinguni kimefanya nini?
Amen. Tafunguliwa.
Sasa Mungu amenipatia hiyo neema ya kukufungulia mlango na kukufungia mlango ya maadui wasikufuate tena.
Amen. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapendwa, wacha tuamini neno la Mungu. Na ndipo unaona mwanadamu kama atajielewa, mwanadamu kama atajijua, mwanadamu kama atajua Mungu Mwamini. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua Adam wa kwanza alipewa mamlaka makubwa. Kama watu wanaelewa hivyo. Haleluya.
Amen.
Unajua Adam ndio alitoa majina ya wanyama wote. Eh?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Adam ama mwanadamu si kawaida aliyekuwa amepewa mamlaka na Mungu wakati ule. Hata wakati huu unaweza ukapewa mamlaka ya kunena neno na neno Mungu akalifuatia na akafanya muujiza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio unaonaga mimi hata nikisema neno sikuwagi na wasiwasi. Maana ninajua neno nikilisema Bwana analifanya nini? Analifuatia. Na ndipo unaona watu wana leo shamosi. Leo akukira mkono. Bwana Yesu. Anataka watu wawekelewe mkono. Weka mkono hakuna shida. Haleluya. Lakini nimepewa neema ya kongoreti kubwa. Mtu ako India ananyosha mkono, Mungu anaponya mtu ako India. Mtu ako Nigeria anaponya, mtu anapona akiwa Mungu, mtu ako Djibouti. Ni wewe tuko naye hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Lady, ni wewe tuko naye hapa na madhabahu ya Mungu yanayefanya kazi, yanayokomboa watu mpaka huko sijui wapi, nchi za nje, iko hapa. Na wewe uko na hai, uko na hiyo madhabahu hapa karibu. So ungekuwa unapata miujiza mikubwa kuliko hiyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Shida iko wapi? Haleluya. Shida ni kufananisha watumishi wa Mungu na wale mpaka unawaita ndugu. Ndugu. Nilikuwa nimeona mtu wa dada wengine wanaita ndugu, ndugu nifungie na maombi. Ai! Haleluya. Piuni valai Armenia intervel, piuni vesendara, Center Armenia, piuni valai Armenia. President unamwita ndugu. Hatua ndugu ni fungie mkutano. Bwana Yesu. Hapo huyo mtu amechelewa. Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikutoe mahali huko. Kuna watu mahali kanisa lilienda likaharibikia. Ndio unakuta hata saa hii mtu akija akipata shida. Unapata nani dadia? Unajua unasikia kiafu sana. Mtu akienda kupata shida, unaona yale makanisa mengi si kwamba hakuna Mungu. Mungu yu na si kwamba hakuna watumishi. Watumishi wako. Lakini kwa sababu walienda mpaka vikavya vikarusana na bachili, vikavya vikavi banga beke ndugu. Ndugu lela kama ndugu nakuoni. Hiyo imeisha. Bwana sasa, unanipata? Maana wanajiulia. Sio unanipata ndugu? Mnanipata wadada? Mahali ambapo kanisa lienda likaharibikia, watu wanaenda mpaka wanachanganyikana na nini na watumishi. Wanawafanya tu kama ndugu. Ni ndugu. Anakuwa ni ndugu. Ndugu nakuwa. Hiyo imeisha. Utakuja uingiwe na pepo hapa na hiyo pepo haitaenda. Kwa hiyo nafikiri watu wanauliwa na sukari nini kwa kanisani? Wamechukua watumishi wa Mungu kama wandugu zao makazini zao. Haleluya.
Amen.
Wamechukua watumishi wa Mungu wakawaweka level moja na wao. Ni kama hivi wende wewe si mzee sahi. Sasa watoto wakuchukue wewe ni sawasawa na wa hakuna baraka itatoka hapo katika hiyo boma. Bwana Yesu. Hata pengine umemsomesha mpaka akapita level akaenda university, akaenda mpaka akaenda na ndege, na wewe hujawahi kwenda na ndege. Lazima akuje hapa chini ndio aweze kupata zile baraka. Unapata?
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio unaona kanisa kama watu watarudi nyuma. Kwa Kikuyu kuna Biblia mahali inasema shokai mabo mano manjira, rudini katika njia panda mahali mlipotelea. Bado watu wanang'ang'ana.
Sawa, tuko sawa, maana tunanena na lugha, lakini kanisa liko na shida. Haleluya! Maana watu walienda wakachukua watumishi wa Mungu kama veke cousin, veke sister, veke brother, na wakakosa kuogopa mafuta ya mtumishi wa Mungu, wakakosa kuogopa madhabahu ya Mungu. Mungu anashuka anataka kufanya kazi, lakini anakuta wao uko na shida, lakini unaitaka mtumishi brother. Unanielewa? Utateswa na pressure yako, haitaenda. Bwana sasa, utateswa na sukari, haitaenda. Utateswa na ulcers, hazitaenda. Unanielewa sasa? Na ndipo unaona kanisa limeenda likatesekea hapo. Bwana sasa, kama kanisa watu watakubali kunyenyekea kwa Mungu, watakubali kuogopa, watakubali kuogopa Mungu. Ile miujiza Mungu alikuwa ananionyesha yale mambo Mungu atafanya, watu watashangaa. Mpaka watu watauliza, kwani kumetokea nabii Taita? Ndio naona mimi sitaki kufanya mkutano kwa haraka. Nataka kufanya mkutano wa Mungu mwenyewe. Sio ati tumepanga tunaenda kufanya mkutano. Ah. Hallelujah. Paka Mungu mwenyewe aniambie it is the time now to work with you with the miracles. Hallelujah.
Amen.
Kama wakati mimi nilikuwa Narok, mambo yaliyofanyika Narok, mpaka hata sasa hivi wananipigiaga simu. Wameshatumana sijui tikiti mara sita, zaidi ya sita. Hallelujah.
Amen.
Lakini kwa sababu nilifundisha neno, na kanisa langu walijagi hivyo hivyo vile mko ni wengi katika utukufu wa Mungu.
Amen.
Maana ni watu wamelishika neno.
Amen.
Hallelujah. Ni watu wanalitii neno.
Amen.
Ni watu hata ukitoka hapa wewe useme tumesoma neno fulani, hebu fungua tusome. Ni kweli. Nilikuwa mgonjwa, nimepona. Nilikuwa pale kanisani alisema tuombea watu wa familia, nimeombea fulani, nimeombea fulani, Nimepigiwa simu fulani alikuwa anasikia vibaya, lakini amejua amepo na nimepo. Sasa hiyo ndio neno la Mungu na ndio kazi ya Mungu. Wacha kuangalia mwenzako anaomba vipi. Haleluya. Kuna watu wamekaa kanisani miaka na miaka lakini hawajajua kuomba. Na ndio lakini akikuja hapa mpaka nimlazimishe kuomba. Manake watu wamezoea kudanganywa. Nimeona mlango imefunguka dada, weka 20,000 hapo. Lakini dada usifunge simu, nitakuwa kwa mlima. Bwana asifiwe sana. Niliona kwa TV mwingine amekufia kwa mlima huko. Kwa amefunga siku 40. Sasa wewe unaenda kufunga utaambiwa na Mungu. Kwenda funga kako. Kafungwa huko. Bwana asifiwe sana. Twende kwa Biblia. Twende katika Zaburi 56. Nisomee hapo.
Kuanzia moja. Mungu unirehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Mchana kutwa ananionea akileta vita. Adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe.
Kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumaini Mungu, sitaogopa. Mwenye mwili atanitenda nini?
Hapo Bwana asifiwe sana. Mungu huyu ni Daudi. Daudi anazungumza na Mungu, anamwambia Bwana, anamwambia nini? Mungu ni rehemu, maana yuko atakaye kunimeza. Haleluya. Kitu kimetangulia ni kurehemiwa. Kusamehewa kwanza. Haleluya. Lazima ukubali kusamehewa. Lazima ukubali wewe ni mwenye dhambi. Lazima ukubali wewe bado uko na shida. Ndio Bwana aweze kukubali hata kama huna shida. Ndio maombi ya Mungu iweze kupata nafasi. Haleluya.
Amen.
Unaweza kwenda kuomba pesa kwa Mungu na uko na pesa. Tunaomba saa ile huna. Haleluya. Lakini kama unaenda kuomba, unaomba kwa sababu unataka upate akiba. Mtu akikuja kukukopa usikose shilingi 50. Haleluya. Kwa hivyo huyu alikuwa anakubali kukaa mbele za Bwana akinyenyekea. Alikuwa akijua hawezi kuwa mkamilifu saa yote. Haleluya. Usiku usingizi ilikuwa imepotea. Umegaagaa kitandani ukafikiria mambo mengi mpaka ukaingia kwa dhambi. Asubuhi unaamuka unasema Bwana nacha, asante Bwana nimekuona usiku mkucha usiku na usiku masaa 3 unagaragara kwa kitanda. Ai, kwa sababu ya saa hii usiku kama ningepigia mtoto wangu simu hata kesho nitakunywa kilumbu. Ai, hao watoto kweli wamesahau. Kwa sababu tena nitakuja kupiga asubuhi. Mungu wakumbuke mahali wako. Asante Bwana. Kama watoto wakizaliwa hivyo watakuwa wajui wazazi. Yeah. Bwana sasa. Umegaragara kwa kitanda, umeingia kwa dhambi. Asubuhi unaomba. Huyu Daudi anajua masaa aliyokuwa nayo, lazima akubali kunyenyekea kwa Mungu, lazima akubali kumwomba Mungu msaada ili ajue, Mungu ajue kwamba yeye si mwenye haki. Ndio Mungu anafanya. Haleluya. Saa hii tukiwa wagonjwa mbele za Bwana, wakati tunapoanza kuhubiri injili ya ukombozi, tunanyenyekea miguuni mwa Bwana. Bwana anashuka na anafanya kazi. Wewe hu mgonjwa, lakini kuna wale walio wagonjwa. Haleluya. Kwani unapoona kama mhubiri anahubiri, kwani yeye ni mgonjwa? Lakini anaita Mungu ashuke aponye wagonjwa, kwa sababu anajua kuna watu walio wagonjwa. Kuna watu walio wagonjwa hata kama wamevaa nguo nzuri, ndani ya mioyo yao ni wagonjwa. Haleluya. Ndani ya mioyo yao ni kuna ugonjwa. Kama ni shamba walisumbuana na shamba na mtu ako na shida kwa roho. Haleluya. Hiyo ni ugonjwa. Ugonjwa si mpaka ati tukukute kitandani. Kuna ugonjwa wa roho. Mtu umemsalimia hajakusalimia, amekutukana. Hiyo kitu imegonga kwa roho, hujaitoa. Unaenda nayo kwa Bwana kuomba Bwana, Bwana, asante Bwana, umenidumisha, na asante kwa afya, asante kwa uzima, lakini hao bado kuna msumari bado haujaanguka. Roho inatoa damu. Haleluya. Hiyo ndio ugonjwa wa mwanadamu unayejulikana na Mungu. Mungu ile kitu anaangalia kwanza kabla hajaangalia ugonjwa, anaangalia roho. Haleluya. Wakati Yesu alipofika mji wa Jericho, watu wanapiga makelele. Yule Bartimayo akiwa kipofu anauliza, nasikia watu wanapiga makelele, hebu nisongeze watu wasije wakanikanyaga. Kwani hao watu wanapita wanapiga makelele ni kina nani? Yule mbaya Alikuwa anamletaga pale akamwambia, wewe bwana unauliza nini? Maana alikuwa anapataga do kwa ile, hata ikiwekwa shilingi 1000 anatoa anaweka, anawacha shilingi shilingi. Maana alikuwa anajua anakula kwa huyu. Lakini hapana, huyo mtu kwani nani anapita? Ni mheshimiwa gani? Naambiwa ni Yesu wa Nazareti. Ah, bali hadi huyu alikuwa anamngojea hapa. Yesu wa Nazareti, mwana wa Daudi. Anashikwa kwa wewe unapiga kelele nini na wewe bwana, hata juzi wewe bado hujapika mswaki una. Kwani mtu angempiga mswaki ni nani? Si yeye? Yeye anasema hata nguo bado haijafuliwa, ni nani angefua nguo? Haleluya. Makucha ya mikono haijakatwa, ni nani? Ni yeye. Haleluya. Lakini neno la Mungu linanifurahisha kwa sababu ya moyo wa mwanadamu akinyenyekea mbele za Bwana, yeye akiwa pale akingojea msaada, akingojea siku yake ifike, akingojea muujiza wake, akingojea siku ya kukumbukwa, akingojea siku ya kutafutwa na Mungu, yani eventually ikafika siku hiyo alipopiga kelele sana, Bwana anasema hata kama alikuwa amepita katika ile tauni, Yesu mwenyewe akasimama akasema, ni kelele hiyo ni ya nini? Kuna mtu ananiita huko nyuma. Ah, yule mtu naye hata kila siku tunapitaka hapa. Huyo mtu hata tulimnunulia nguo hata mpaka tukaiandika muombaomba, basi huyo twende Yesu, twende tu. Hapana, nasikia huyo mtu bado. Haleluya. Kuna watu wanakuzuia kwa barabara usiende kupata muujiza wako. Kuna watu wanalia kwamba siku utapata muujiza hutafanyikiwa hata siku hiyo. Ukikosa muujiza watachinja kuku. Lakini imefika siku mpendwa, haleluya, kwamba Yesu amekubali kusimama katika tauni ili akuite aje akuulize unataka nini. Haleluya. Maadui hawajalishi wamesema nini. Usiwasikize. Yule mtu hakuwasikiliza, alipigana. Kama ni mimi singepigana jamani. Nipisheni nipite. Nikapigana katika ukoo wetu, nipisheni niende kwa Yesu, nijue Yesu anahitaji nini. Haleluya. Mpendwa, lazima wewe mwenyewe katika moyo wako, katika maisha yako, katika nafsi yako, katika mentally minia, puriva, landa, santariva, puriva, ntaleva shine, mambo ambayo haijawahi kufanyika katika maisha yako, watu watashangaa. Huu mwaka ni wa kushangaa, maana ni mwaka wa kurudishiwa kila kitu, ni mwaka wa kukumbukwa. Haleluya. Bwana anatafuta watu wawe wanaomwabudu kwa roho na watu watashangaa tena, ni fulani kweli, hey, ni ule, hey, ni kweli, si nisikia alikufa? Hapana, ndio muone mpaka tutakuja kumuuliza. Haleluya. Watu watakuja kukuuliza, watu wanakuja kukuuliza dada ama ndugu, lakini ni wewe ndugu ulikuwa unapitaga hapa na suruali imeraruka raruka ama hapa ni ndugu yako. Usimfiche, mwambie ni mimi, ni Bwana.
Amen.
Haleluya. Mwambie ni mimi, ni Yesu. Hebu endelea hapo chini.
Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia mabaya.
Hapo hata usiende mbali. Bwana sasa. Mchana kutwa wanapotosha nini? Maneno. Hata wakikuona umeenda ofisi fulani kwenda kupeleka certificate yako, wanaifuatia. Fungua macho. Wanafanya nini? Wanaifuatia. Hata kama unapeleka passport yako mahali fulani, wanaifuatia. Ndio ujue leo. Wale wanaocheka na wewe usifikiri wanafurahia, kumbe Wanakufuatia. Endelea Usau.
Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wameniotea nafsi yangu.
Basi, haleluya. Wanafanya nini? Wanakuotea. Tena wanapokuotea wamejificha ili wafuatie nyayo zako. Mahali popote umepitia lazima wajue. Hata kama umeenda kukojoa, wanaangalia dakika ngapi unakojoa, dakika ngapi. Ai nini? Watu wako kwa rada. Haleluya. Ukisimama na mtu umesalimiana na umecheka, wanataka kuuliza maswali. Umecheka, kwa nini umemchekea sana? Huyo ni nani wako? Hai, ni kazini yangu. Kama ni kazini, kwa nini umemchekea zaidi hivyo? Haleluya. Wako katika mission. Umecheka lakini hukucheka sawa sawa, umecheka hapana. Sema haleluya. Wanakufuatia. Umechekaje? Hai, ni kazi nini? Ni kazi napo ni mwanamru na mao. Mtoto wa shangazi. Lakini dada hapana. Naona kaseka lakini bana, seko na jimna ndi. Bwana sasa. Wao kazi yao ni kuchunga. Umekanyaga wapi? Umekula nini? Haleluya. Hata wanaweza kukuja asubuhi kukuangalia ulipokula jana umewacha kiporo. Sasa haleluya. Bwana sasa.
Amen.
Ndio waende huko nje wasema kumeakana, kiporo hakuna siku hizi. Kwani hakuna? Kumewakana siku hizi chai vile inakuwaga na samosa hakuna. Bwana sasa. Na unajua wanaosema namna hiyo nini? Ni wale wale marafiki zako, na wao ndio wenyewe wamekufungia. Sasa mpaka siku ile pengine umekuwa ni wanakuja kuuliza, vile dada, siku hizi nasikia uombi sana. Uko mgonjwa? Naona kama siku hizi mbona umekonda konda hivi? Bwana sasa. Kama wewe huwajui unasema ai dada nachikisha kivu cha chegenda. Ai dada Mulungu achibonya kazi. Oh, kwa manya bodeni. Chidechi senda tu kidogo. Bwana sasa. Kama mwingine, ai nimeomba nimevunja madhabahu watoto wamekaa. Mmeomba sana Mavunji mmevunja. Hai basi bwana kwa. Yeye akirudi nyuma anasema hii hawajui huyu mama tulifungua tu kidogo. Watoto wapate kazi turudi tufunge. Bwana Yesu. Kazi yao kucheka. Wakicheka maana kazi yao ni kufuata. Hebu yanaona sasa.
Je, wataokoka kwa uovu wao? Ee Mungu, uwaangamize kwa hasira yako. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hai. Mmesikia njaa? Kuna kitu nataka nikufungue macho. Unaona mimi nimeenda polepole hapo. Haleluya. Sasa ni hivi. Hebu rudia. Nataka urudie ndio wasikie vizuri.
Umehesabu kutangatanga kwangu.
Huyo ni Bwana.
Uyatie machozi yangu katika chupa yako.
Hapo, haleluya.
Haleluya.
Amehesabu kutangatanga.
Kwangu.
Haleluya.
Amen.
Amehesabu kutangatanga.
Tangatanga.
Kama Bwana atakuhesabu wanapokufuatia na wao pia, na Bwana pia anakufuatia, anaangamiza nini?
Adui.
Kama unawapenda hao maadui.
Hapana.
Haleluya. Bwana anasema nini? Ananifuatia kutangatanga kwangu. Halo. Bwana wanapofuatia Wanaponifuatia kuniangamiza, Bwana pia ananifuata kutangatanga kwangu. Na maombi yangu niliyoomba kwa muda mrefu haianguki chini.
Amen.
Haleluya. Taka usikize nani dadi. Haianguki chini.
Amen.
Haleluya. Siri kubwa ya Mungu, maombi ya watu wa Mungu haianguki chini. Kuna mahali huwa inaingia randa ramaya panda ya makaya piuni valanda ya nevalaida teventa, yanaingia katika chumba ya Mungu piuni vashaini, alafu itawekwa kwa madhabahu ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Hawa ni wale watu wanaotembea na Mungu, hata wakifukuzwa na maadui, wakienda usiku kucha, anamwililia Bwana, anaomba katika madhabahu ya Mungu, anaomba akiwa kwa nyumbani kwake, anaomba akiwa wapi, lakini Bwana anafuatia yale machozi na malaika wake na kuja kutegea yale machozi yako na kuweka kwa chupa. Kama hujui hiyo, jua leo.
Amen.
Ndio wakikupiga vita hawakushindi.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo kuna security kubwa ya Mungu kwamba yale machozi ulioomba, waliokufukuza na kuomba, kumbe haya machozi haikuwa inaenda kwa mchanga, ilikuwa inawekwa katika chupa ya nyumba, chupa ya Bwana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Hallelujah.
Ai. Namuona Hezekia akiwa ameletewa habari mbaya, tena sio ni nzuri ama ni mbaya, kwamba afanye mambo awache kila kitu, kwamba anakufa. Lakini Biblia inasema nini? Machozi yako nimeiona. Kwa hivyo yalionekana si kwa mchanga.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haikuonekana kwa mchanga, yalionekana kwa chupa.
Amen.
Ndio Bwana akasema nimeona machozi yako, kwamba alipotangulia kuona katika kila mahali watu wanaombaga, akakuta hii ni Hezekia. Wacheni akumbuke. Haleluya.
Hallelujah.
Wacha mtu akumbukwe leo.
Amen.
Wacha Bwana aweze kukukumbuka.
Yes.
Wacha Bwana aweze kukukumbuka. Machozi ulioomba kwa miaka mingi, Bwana anasema ameyaona.
Amen. Yes.
Maadui waliokufuatia hawatakushinda.
Amen.
Imefika mwisho.
Amen.
Ni siku ya kukumbukwa.
Yes.
Simameni. Yesu Kristo, nakushukuru Bwana kwa sababu ya machozi ya yule mama.
Nasema ni asante.
Bwana wa majeshi, umenena kwamba uliyaona na kumbe iko katika chupa yako.
Sema ni asante.
Ndio Baba, katika neno lako katika Isaya, Hezekia alipoambiwa mambo kwamba awache mambo kwa watu wake, kwamba anakufa, kumbe kwa sababu machozi yake haikuanguka chini, yalianguka katika chupa yako, yalionekana. Baba, katika jina la Yesu, kuna wale wamelia kwa miaka mingi na magonjwa yasiyopona katika maisha yao, magonjwa yasiyopona kwa watoto wao, magonjwa yasiyopona kwa majirani wao, magonjwa yasiyopona walio mahospitalini, hata walio manyumbani, hata wale ambao wamepigiwa muhuri kwamba hawatapona. Baba, ninaondoa hiyo mihuri katika jina la Yesu Kristo. Baba wa rehema, ukashuke ukawakumbuke kwa matendo waliotenda, ukawakumbuke hata wale ambao wamewakilishwa mahali hapa. Baba, ukawachilie neema, ukawachilie rehema, ukawachilie uponyaji, ukawachilie ukombozi, ukawachilie miujiza, ukawachilie ishara, ukawachilie maajabu, ukawachilie ufufuo, ukawachilie kukumbukwa. Ninakuheshimu Baba, Kwa sababu Mungu umetenda makuu. Kuna wale wanalia magonjwa ya miguu. Bwana Yesu, nimekuona ukiponya magonjwa ya miguu, nimekuona ukiponya magonjwa ya vichwa, nimekuona ukiponya magonjwa ya matumbo katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wamekosa kuelewa na kufahamu, Bwana ukawachilie ufahamu katika maisha yao. Ninakuheshimu Baba, hata kwa ajili ya Kenya yetu. Endelea kushuka na amani kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Tuombe kwa